Bishop Peter Mkala wa kanisa la Pefa la Ngando anakualika katika mafundisho yake yanayohusu maombi. Mafundisho haya yako katika vipengele vitatu. Hakika na kusii, utakapofuatilia mafundisho haya matatu, kuna vitu vingi utajifunza kuhusu kuomba. Mkaribishe jirani yako ili na yeye aweze kufaidika maombi haya.
Injili, Injili, Injili we, Injili.
Tumia talanta yako, tumia kipawa chako, uitangaze Injili ya Mungu, uitangaze Injili ya Mungu, kwa sababu siku ya mwisho, kwa sababu siku ya mwisho utaulizwa.
Ukitaka Mungu akuinue, fanya kazi yake, utaona matokeo. Ukitaka Mungu akubariki, fanya kazi yake, utaona matokeo. Ukitaka watu washangae, fanya kazi yake, utaona matokeo. Wapo wengi wameinuliwa kwa ajili yake, wapo wengi wamebarikiwa kwa ajili yake. Nawe utainuliwa, nawe utainuliwa.
Karibuni sana katika ibada yetu ambayo imeongozwa na kanisa la Pefa la Ngando. Ningependa kuwakaribisha katika msururu wa somo kuhusu maombi. Ningependa kuwajulisha kwamba maombi ni sehemu moja ya nguzo za muhimu za imani ya Kikristo. Tutatoa somo letu kutoka kwa Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 ambayo tunasoma: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama nilivyotangulia kusema, kanisa lilipozaliwa Jerusalem siku ya Pentekoste, baada ya Petro kuhubiri Injili kwa umati uliokuwa umehudhuria sherehe ya sikukuu ya Pentekoste, na watu 3,000 wakaokoka. Tunaona kuzaliwa kwa kanisa kati ya wale watu 3,000 waliookoka siku ile na kuungana na wale 120 waliokuwa chumba cha juu. Kanisa lilianzishwa siku ile Jerusalem. Na katika Matendo ya Mitume 2:42 tunasoma kwamba hawa walidumu katika mambo yafuatayo. Walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika ushirika, walidumu katika kuumega mkate ama meza ya Bwana, na pia walidumu katika maombi. Na mambo hayo ama mambo hayo tuliyoyataja yakabaki kuwa ndiyo mambo ya kila siku ya kanisa hadi siku hii ya leo. Ila leo ningependa tuongee kuhusu maombi. Walidumu katika maombi. Maombi ni nini? Ninaweza kuyaeleza kama mawasiliano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hivyo maombi ni mawasiliano. Na kama mawasiliano, maombi yana sehemu mbili: kunena kwa Mungu na pia kusikiza kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo mwanadamu ama Mkristo ama mtu anayemwamini Mungu, tunaposema anaenda kuomba ama maombi ya Kikristo yanahusu sehemu mbili: kunena na Mungu na pia kusikiza kutoka kwa Mungu. Na kabla sijaendelea sana, neno la Mungu Linasema ya kwamba tunaomba lakini tunaomba vibaya, na ndio maana hatupokei mahitaji yetu. Kwa hivyo kuna kuomba kuzuri na pia kuna kuomba kubaya. Na ndio maana ningependa nichukue vipindi kadhaa kuelezea kuhusu maombi. Katika andiko tulilolisoma Mathayo 7 mstari wa 7, tunaona ya kwamba maombi yanahusu kuomba. Je, kuomba ni kufanya nini? Ama kuuliza kunahusu nini? Mtu anayeomba ni mtu asiye anahitaji la kitu, bali kitu kile hanacho. Hapa ni Yesu anaambia wanafunzi wake, anawafundisha kuhusu maombi na anawaambia ombeni nanyi mtapewa. Kuomba kunahusu unahitaji ya kitu na kile kitu kile haunacho. Kwa hivyo unaenda kwa yule aliye na kitu hicho na unamwambia sina kitu fulani, nipe. Na Yesu anasema maombi yanahusu kuomba. Mtu aombaye ni mtu anajua hitaji alilo nalo na anajua Mungu aliye na hitaji lake na anaenda kumwomba. Wapendwa, je, kuna kitu ambacho hauna? Kuna hitaji ambalo kuna kitu cha muhimu maishani mwako unachohitaji kutoka kwa Mungu? Yesu anafundisha wanafunzi wake, anawaambia ombeni, ombeni. Kwa hivyo maombi ya Kikristo yanahusu kuomba, kuomba kitu ambacho haukuwa nacho. Kiingereza asking. Na Yesu anahakikishia yule aombaye atapewa. Kwa hivyo maombi yanahusu kuomba ama kuulizia. Pia ombi la Mkristo linahusu kutafuta. Kitu ambacho mtu hutafuta ni kitu gani? Ni kitu ambacho kimefichika. Kitu kilichofichika mtu hutafuta, maana kitu hicho ama jambo hilo haliko machoni pake. Kwa hivyo kinahusu kutafuta. Wapendwa, je, kuna kitu ama kuna hitaji ama kuna jambo ambalo unahitaji ambalo limefichika haulioni? Bwana Yesu katika maombi ya Kikristo anatuhakikishia ya kwamba tafuteni, tafuteni nanyi mtapewa. Zaburi 34 aya ya 10. Wanasimba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Wapendwa, Mungu mwenyewe kupitia kwa nabii Isaya anatuhakikishia ya kwamba hata mwana simba, simba anaweza kupungukiwa, anaweza kwenda mawindoni na akose kupata windo, lakini neno la Mungu linatuhakikishia kwamba wote wamtafutao Bwana. Kwa hivyo tunaweza kutafuta kilichofichika kutoka kwa Bwana, na Bwana tunahakikishiwa ya kwamba hatutakosa, hatutahitaji kitu chochote. Kwa hivyo kipengele cha pili cha maombi ni kwamba maombi yanahusu kutafuta. Je, ushatafuta kitu chochote? Unahitaji kitu chochote ambacho kimefichika? Tafuta kutoka kwa Bwana nawe utapata. Sehemu ya tatu ya maombi ya Kikristo inahusu kubisha. Mtu abishaye mlango habishi mlango uliofunguliwa, anabisha mlango uliofungwa. Je, kuna milango iliyofungika maishani mwako? Kuna mlango ambao Unataka ufunguliwe na una hazina ambayo unahitaji, neno la Mungu, imani ya Kikristo, maombi ya Kikristo yanahusu kubisha. Naye Yesu anasema abishaye hufunguliwa. Wapendwa, kuna milango mingi ambayo tunahitaji kubisha. Kubisha milango kwa imani, lazima tubishe kwa imani. Tubishe kwa imani. Kwa hivyo kama vile ndivyo tangulia kusema, tutakuwa na kipindi cha mfuatano wa mafundisho kuhusu maombi. Mambo haya matatu ya muhimu katika maombi yanahusu viungo mbalimbali vya miili yetu. Kwa mfano, kuuliza ama kuomba kunahusu kinywa. Kwa kinywa chetu, kwa midomo yetu tunaomba. Tunaomba tukitumia midomo yetu. Je, unahitaji? Omba kwa Mungu. Kuomba ni kuuliza kutoka kwa Mungu yale tunayoyahitaji. Kutafuta kunahusu sana sana akili. Seek, kutafuta kunahusu akili. We use our mental ability. Tunauliza kwa akili zetu. Je, una jambo lolote ambalo ungependa kutafuta kutoka kwa Mungu? Neno la Mungu linatuambia tutafute nasi tutapata. Na mwisho kabisa, knocking ama kubisha kunahusu, kubisha ni physical. Kunahusu kubisha kwa mikono yetu. Wapendwa, ningependa kumalizia na kusema hivi. Maombi kwa ufupi ama kwa lugha ya rahisi, maombi ya Mkristo yanahusu kuomba, kutafuta na kubisha. Vitu vyote ambavyo tunaomba kwa Mungu ama vimo mikononi mwa Mungu, tunahitaji kumuomba atupe, ama vimefichika mahali tunahitaji kutafuta. Tutumie nafasi yetu ya kutafuta Mungu aliye na vitu vyote. Na pia maombi ya Mkristo yanahusu kubisha. Yesu anahakikishia yeyote atakayetafuta, atakayeomba, atakayebisha atapata. Wapendwa, kipindi kama hiki ambacho tumekaa nyumbani, ningependa kusisitiza na kuomba Wakristo tuweze kuwa na kipindi kizuri cha kumuomba Mungu katika kuomba, kutafuta na hata kubisha, na Mungu wetu wa mbinguni atatupa. Ningependa napomalizia kipindi hiki niweze kuomba na yule mtu anayesema kuna jambo ambalo ninahitaji kuomba kutoka kwa Mungu. Kuna mtu anayesema ningependa kutafuta kutoka kwa Mungu na kubisha katika mlango wa Mungu ulio na vitu vyote. Mungu wetu ni mwaminifu. Naomba tukaweze kuomba. Bwana Mungu, ni wewe uliyesema na kutualika ya kwamba tuombe nasi tutapewa, tutafute nasi tutaona, na tubishe nasi tutafunguliwa. Kuna watu wengi ambao wanatafuta kutoka kwako, Bwana uwaonekanie. Kuna watu wanaomba vitu vilivyo mikononi mwako, uwape. Na kuna wale watu ambao wanabisha milango iliyo na hazina tele za mahitaji yao, uwafungulie na uwabariki kwa utukufu wa jina lako, maana umetuhakikishia tukifanya haya yote tutapata mahitaji yetu. Jina lako libarikiwe na liinuliwe. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Ningependa kuwakumbusha tena na tena ya kwamba Ibada yetu haiwezi kukamilika tusipotoa sadaka zetu. Kwa hivyo kuna namba yetu ya paybill, namba ya paybill, na tuweze kutoa zaka na sadaka zetu ili kukamilisha ibada yetu. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Ninatia moyo pia viongozi wa vikundi vyetu vile 10 waweze kuwasiliana na washirika wetu ili tuweze kuwa wa kuomba, wa kutafuta na wa kubisha hadi tutakapokutana tena hewani. Mungu wetu wa mbinguni awabariki na awaonekanie. Amen.
Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Tuifanye kazi ya Mungu, tuifanye kazi ya Mungu, tutalipwa, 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 tutalipwa na Mungu. Injili, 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 Injili we, Injili.
Iende mbele, isirudi nyuma. Iende mbele, isirudi nyuma. Iende mbele, isirudi nyuma. Tumia talanta yako, tumia kipawa chako, uitangaze Injili ya Mungu, uitangaze Injili ya Mungu, kwa sababu siku ya mwisho, kwa sababu siku ya mwisho utaulizwa.
Ukitaka Mungu akuinue, fanya kazi yake, utaona matokeo. Ukitaka Mungu akubariki, fanya kazi yake, utaona matokeo. Ukitaka watu washangae, fanya kazi yake, utaona.